Amjambo, wasikilizaji wapenzi, na karibu kusikiliza kipindi cha La Benevolencija. Maoni Yako ni kipindi kinachozungumzia kuhusu jadiliano na kutatua mizozo katika nchi za Maziwa Makuu kama vile Rwanda, Burundi na Kongo ya Kidemokrasia.
Wasikilizaji wa kipindi Maoni Yako, utaelewa kwamba ni tangu mwaka wa 1996 ndiyo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa upekee jimbo za Kivu ya Kusini na Kaskazini, zinaonekana kuwa maeneo za mizozo za kivita kwa makundi za ndani na hizo zenye kutoka katika nchi za kigeni. Ukaidi na ujeuri ambao unabaki katika hadisi ya Kongo unadumu kupitia ukosefu wa usalama katika eneo hizo. Ijapokuwa mizozo nyingi zinatokana na mwelekezo wa kisiasa na kiuchumi kwenye ngazi za kimataifa, matokeo yanaonekana zaidi kwa wakaaji wa ngazi ya chini. Makundi za vita zinazopambana kuongozi kisiasa kwenye ngazi ya taifa, mizozo za udongo, hata hizo za uongozi kati ya jamii za mahali zinaonekana kuongezeka. Wahusika wanaongezeka pia na miungano nyipya zinaendeshwa. Matokeo kimauaji kwa miaka hizo za mizozo inahesabika kwa milioni ya vifo, wahami na wakimbizi wanakuwa wengi zaidi.
Wasikilizaji wapenzi, wiki iliyopita tulizungumza kirefu kuhusu mazungumzo kijamii katika kabila mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini. Katika kipindi cha pili kuhusu mada hii leo tutagusia sasa zaidi jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Tunarudilia mara tena masemi yake mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa nchini Kongo ya Kidemokrasia, ambaye alisema ya kuwa inabidi kuchukua hatua za kijeshi, za kisheria pamoja na mazungumzo ya kijamii kwa kukomesha mauaji zinazoendelea kuripotiwa katika kusini ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Ndiyo maana katika kipindi hiki leo tutazungumzia kuhusu mazungumzo ya kijamii kama vile mwenendo ya kuepuka mizozo katika jamii. Tutaweka mkazo kuhusu mizozo kijamii zinazodumu katika jamii za jimbo la Kivu ya Kaskazini kati ya Wanande na Wautu katika tarafa la Rutshuru, Masisi, Lubero, Beni hata na penginepo.
Mpendwa msikilizaji, mimi na wewe tunaweza kujiswali namna kufikia hapo ili wakaaji wa eneo hizo mbalimbali toka jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini wawe na ugumu wa kujadiliana katika amani na wengine. Msikilizaji, tutaweza pia kufahamu ni kwa nini wakaaji wa moja wanachagua kujiweka kando kando katika maeneo zao pahali pa kuweka mbele mazungumzo kijamii kati yao. Maswali mengi yatazungumziwa katika kipindi hiki. Kwa mfano, kati gani jamii zinazo katika maandalizi ya kusaidia kwa kuendesha mazungumzo hayo? Swali la pili, mazungumzo kijamii inaweza kusaidia kwa kukabiliana pale ambako hatua za shirika MONUSCO na jeshi la taifa wameonekana kushindwa? Swali la kufuata, mwenendo wa mazungumzo inaweza kuwa na matokeo mazuri? Na swali la mwisho, mazungumzo kuona kunakuwa madharau kati ya wawakilishi na makundi mbalimbali la kimila. Waliko katika kipindi chetu cha leo ni Bwana Alexi Bauma, kiongozi wa baraza la jamii jimboni Kivu ya Kaskazini, Jean Moro Tubibu, muhimizaji kunako Groupe Jeremi, Bwana Claude Bambaze, kiongozi wa shirika la raia Force Vive jimboni Kivu ya Kusini, Janvier Lukele anakuwa mtetezi wa haki za kibinadamu na mtafiti katika kutatua mizozo Pafizi, Mwenga na Uvira. Mtasikiliza pia maoni ya wakaaji wa moja wa Rutshuru tuliozungumza nao.
Ukiwa na swali au pendekezo, msikilizaji wangu, usisite kutuandikia kunako namba ifuatayo 09 75 48 42 42. Tunarudilia namba hiyo 09 75 48 42 42. Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na Colette Salima kutoka Bukavu wanakutangazia kipindi hiki.
Kama tumewajulisha hapo mbeleni, mpendwa msikilizaji, tunazungumzia kwa leo mazungumzo ya kijamii kama vile mwenendo wa kukubaliano. Tutaweka mkazo kwenye chanzo inayopelekea kuitekeleza. Yawezekana mnajua tayari MONUSCO kupitia wakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa imependekeza mazungumzo ya kijamii iendeshwe katika mahali mbalimbali Kwa kusaidia kukabiliana ya kufikia kwa majadiliano ya kijamii. Janvier Lukele, wewe unakuwa mtetezi wa haki za kibinadamu na mtafiti katika kutatua mizozo Pafizi, Mwenga na Uvira. Ikiwa natumaini ya kuwa umefuata matamshi ya MONUSCO, kwa maoni yako, kwa nini ni leo ndio nafikiri ya kuwa mwenendo wa mazungumzo inakuwa umuhimu na inaweza kuwa njia nzuri kwa hatua ya jeshi na sheria?
Ni kweli mazungumzo yana nguvu, yakitumikishwa vizuri yanaweza kusaidia kutatua mizozo ambayo yanapatikana ndani ya eneo hili, kwa sababu watu ambao wanapigana, kabila ambazo zinasozana ni kabila zenye zinaishi fasi moja, ni kabila ambazo zinajuana. Wa vijana ambao wanashiriki vikundi vyenye kushikilia silaha ni vijana ambao wamoja wamekomaa fasi moja, na kulingana na ile inawezekana kama mazungumzo yakifanyika kwa utashi wa kutafuta amani na yakihusisha wale wahusika, mazungumzo yanaweza kusaidia kuchangia kuleta amani ndani ya eneo hili.
Nikikufata kauli yako, unadhani jamii hizi hazihusiki zaidi katika mizozo au migogoro hii?
Jamii zinahusika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ukifuata diskuru za vile vikundi ambavyo vinashikilia silaha, wote, kila kikundi kinasema kinatetea haki au kinalinda usalama wa jamii yao, na ile ni hali ambayo inatia pamoja, inaleta ushirikiano mkubwa kati ya vikundi vyenye kushikilia silaha na jamii mbalimbali ambazo wanamotoka. Ni kwa sababu hiyo utakuta watu wengi wenye wana madaraka ndani ya vikundi hivyo ni watu ambao wana familia zao, wana jamii zao, wanashirikiana kwa hali moja au nyingine. Watu wale wanaishi porini, lakini wanapata mambo yote, iwe huduma za kimaisha, iwe pesa, iwe vyombo mbalimbali ambavyo wanatumia katika mapambano yao, wanapata mambo yale kupitia ushirikiano wa jamii zao. Na ni kwa sababu hiyo mimi nawaza kama jamii zinahusika kwenye mizozo ambayo inapatikana kwa sasa.
Na ikiwa hili la Umoja wa Mataifa lifanyike la kuleta mazungumzo, je, siyo hali ya kuchelewa sana kwa kuhusisha jamii zenye kuwa ndani ya mizozo tena wakati huu?
Mimi nawaza haiyachelewa sana, kwa sababu ukifuata wakaaji wengi wa kutoka jamii zote, watu wote wamechoka. Watu wamechoka na hali ya vita, wamechoka na hali ya usalama mdogo, na wanawaza kama vita ambavyo waliwaza vinaweza leta suluhisho kwenye shida zao. Wengi wanaanza ongea ya kwamba vita havikuleta suluhisho, ijapokuwa vita vilileta magumu zaidi. Na kulingana na ile hali ya kuchoka, jamii tayari zimechoka. Mimi nawaza kama serikali ya Kongo au ikishirikiana na wazamini mbalimbali ikifanyisha mazungumuzo yenye inahusisha moja kwa moja vikundi vinavyoshikilia silaha na yenye inahusisha watu wenye wako na influence ndani ya zile jamii, wami wa asili na watu wengine wakubwa wakubwa, yale mazungumzo yanaweza leta amani kama ikifanyika kwenye njia za mzuri.
Lakini mazungumzo ya aina hii tayari imeshafanyika huku na kule. Je, auzani haya tena yanaweza yakarudilia, watu wanaingia katika mazungumzo, lakini tena baadaye unaona yale yale yanabakia, mizozo, migogoro mbalimbali?
Ni kweli ukiangalia tangu miaka zaidi ya 20 wakati mizozo ilianza ndani ya eneo hili, mizozo ambayo imehusisha vikundi vyenye kushikilia silaha na makabila mbalimbali, ni kweli mazungumzo yamekwisha fanyika zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, lakini ukichunguza yale mazungumzo yote ambayo yalifanyika ni mazungumzo ambayo yalikuwa na dosari, nyingi, na ndio maana watu ambao wanahusika na ile mizozo iwe serikali ya Kongo, iwe mashirika mbalimbali inatumika kwenye mambo ya haki za binadamu na kuleta tatua mizozo, ni lazima waangalie zile dosari mbalimbali ambazo zilizitokeza ndani ya mazungumzo yenye iliyopita na zenye zilituma mazungumzo yaliyopita hayakuzaa matunda mazuri, ili zisaishiwe. Na kati ya dosari moja ni ile kutohusisha wale watu ambao Vikundi vyenye kushikilia silaha. Ile ilionyesha kama kabila zilienda zungumuza, lakini wahusika kwenye mstari wa mbele wakaachwa nyuma, na ile ikatuma ya kwamba wale watu wakajihisi ya kwamba wamezarauliwa. Mimi nawaza yale mazungumzo yanaweza leta matunda.
Kama vile mnatoka kuifuata mazungumzo ya kijamii, sababu inaleta suluhisho kwa mizozo katika eneo mbalimbali. Na sababu tunazungumzia kuhusu mizozo, acha tuwaeleze kuwa visa nyingi vya mizozo kati ya memba za jamii mbalimbali ziliripotiwa katika eneo mbalimbali za Kivu ya Kaskazini. Mwelekezo na vitendo vinavyoonyesha ya kuwa mazungumzo bado haijakuwa kati ya jamii na kila kundi inaendelea kushutumu wengine, na hiyo bila sababu. Na kualika kufata ushuhuda za wakaaji wawili wa Kivu ya Kaskazini zinazoonyesha wazi ya kuwa jamii hazizungumuzi pamoja na inakuwa miaka nyingi sasa.
Wakati watu wanaoana inaonyesha kama hakuna uhusiano. Tandoa Wanande wanaoa Wahutu na Wahutu wanaoa Wanande, ndio ile hakuna uhusiano yenye naweza kupatikana ndani ya territory ya Rutshuru. Tangu zamani wakati wa marehemu Muhoozi vilikuwa katena mbele, kusema wengine warudie kwao, wengine warudie kwao. Hivi wakati mzee Kabila aliingia, tukawaza vimeisha na tukaishi tena vizuri hivi, tena vinaanza hivi sasa hivi hivi tena kuoana na kufuatana.
Mimi kama vile mkaaji wa hapa mtaani Rutshuru, ninaona ya kwamba makabila hazipendane, sababu tunakuwa na mafeze ziko palpable sawa vile Nyamilima, Wanande na Wahutu walitafuta kupigana mipanga pale kabisa, lakini ni jeshi ndio likia kumaliza ile kitu tena. Na tukienda huko Bwito vile vile Wahutu tena wanagombana na Wanande vile vile, Waunde hawapatane. Alore kunakuwa wamoja wanakimbia hata makao yao wanajielekeza kwenye mji mkuu wa Kiwanja. Na vile vile kwa siku ambazo tunaishi kwa leo tunasikia kwamba tena Kinyandonyi ni hivyo hivyo tu, Wanande na Wahutu tena hawapatane pale vile vile. Na kwa kweli mimi kama vile mkaaji haiko furaha kabisa kwa wakati watu ambao wanapaswa kuishi fasi moja wanakuwa wanagombana hivyo, sababu hii dunia si yetu, sisi wote ni wasafiri. Na cha muhimu ni kusema kwamba ni sherti makomunite zipate kupendana, sababu hakuna mwenye atafukuzaka mwenzake ndani ya Rutshuru. Wote watakuwa oblige kuishi pamoja, wapendane, na zaidi ya yote wakati watu wanapendana ndio kunakuwa amani, na wakati hakuna kupendana sherti amani itakosekana. Sababu kwa wakati wa zamani sisi tulikuwa tunaishi, hatukuwa tunajua Wahutu ni wanani, Wanande ni wanani, Warega ni wanani, Wamushi ni wanani, hata makabila tofauti ambazo zinakuwa ndani ya nchi yetu ya Kongo hakuna mwenye anajua vile. Lakini vile vile kunakuwa wale wafanya siasa, wa politicien ndio wanakuwa wanatia mambo ndani ya watu, kuambia eti huyu ni wa kabila fulani, asifanye hiki na kile, sababu hata kwa wakati wa nani wa uchaguzi wa makampeni tuliona vile vile kuna kwa hiyo mahali pia ya kuhusu mashamba. Wakati mtu fulani anaenda mshamba anapata shida, kuna kutana na mabandia anapata kifo huko. Kama ni mtu ndiye alikufa kushamba, watu watasema ni Munande ndiye aliua mtu, na kama ni Munande watu na watasema kama ni Munande ndiye mwenye aliua. Ijapokuwa watu ikiwa wanaishi katika amani, hiyo mambo ya kuwaziana haiwezi kuwa.
Jimboni Kivu ya Kaskazini inakuwa siku nyingi sana Wahutu na Wanande Paruchuru, Beni, Lubero na hata Pamasisi hawasikilizane na wanakuwa katika migogoro, kwani wanashutumu jamii zingine kuwa chanzo ya magumu yao. Hali ya ubaguzi na madharau imechukua nafasi katika kabila nyingi na ijulikane kipi cha kufanya ili kukomesha hayo. Jean-Claude Babanze, unakuwa kiongozi wa shirika la raia Force Vive tarafani Rutshuru. Kutokana na idadi ya jamii zinazoishi pamoja Pamasisi na Rutshuru, unawaza namna gani wanafikia kusikilizana kuhusu chanzo ya mizozo kati yao? Unadhani pia kwamba hivi vikundi hivyo vinazungumza hata na viongozi wao?
Kuhusu shida ya mzozo ambayo inapatikana katika makabila fulani fulani hapa ndani ya tarafa la Rutshuru, hasa hasa Wahutu na Wanande. Mzozo huo ungaliki hadi sasa hivi na imekuwa shida kubwa sana. Nikisema mpaka saa hizi bado hawajaweza kusikilizana ama kuweza kupatana, Na ndio maana hata tunaona kunakuwa mashida maafa mbalimbali kama vile Kinyandonyi na mahali pengine pengine ambako kumeonekana kabisa kuwa makabila yamegawanyika, na hii kabisa imeleta shida katika tarafa letu la Rutshuru. Kuishi pamoja imeanza kuwa vigumu sana, japo kuwa wote wanaitwa kuishi pamoja katika hili tarafa la Rutshuru.
Je, mbali na Kinyandonyi kuna mahali pengine ambapo labda makabila yalihasimiana?
Kuna Kinyandonyi, kuna kama vile Nyamilima, kuna kama vile Kibirizi, kipande kidogo ya Bambo ndani ya tarafa la Rutshuru. Sijasemea bado tarafa zingine kama vile Lubero na mahali pengine. Huko kote kunakuwa shida, na huko ambayo mingine ambayo nimesema ni mahali kabisa hayo hiyo matatizo ya makabila imeonekana kiwazi, lakini kuna pia maeneo mengine ambako hiyo mahali ya makabila iko lakini bado haijatosha matokeo kama vile Marubare, Makiwanja, hiyo maeneo yote hiyo hali iko inasikilikana, lakini bado haijatosha matokeo mabaya kama vile ile mingine ambayo nimeweza kusema hapo mbeleni.
Je, kuna experience fulani ambamo makabila yaliweza kupigana labda kupitia vikundi mbalimbali vyenye silaha?
Experience haijawahi kupatikana siku hizi ambazo zimepita, hapana, lakini kwa siku za zamani karibu 2012 2013 kuna watu walipigana kama vile Maimai Shetani ambao wazania kuwa ni wa Kinande, waliweza kupigana kundi moja la Wanyatura ambao wazania kuwa ni wa Kihutu, wakapambana hapo Nyamilima hapo Binza, ilikuwa shida kubwa sana. Na kuna maeneo kama vile Kibirizi nako pia hiyo mambo kama yale yaliweza kutokea. Nikisema hiyo kabisa ni kweli, kuna maeneo fulani fulani ambako waliweza kukamata hata masilaha wakaweza kukorogana na kupigana kabisa.
Mbali na kuwa kuna experience hiyo ya mbaya ambamo makabila yalipigana kupitia makundi yenye kufananishwa na makabila yenyewe, je, kunaweza kuwa experience nyingine ya mzuri labda ambamo makabila yalizungumzia matatizo yanayowatofautisha?
Ndio, unajua kuna kuwa mahali fulani ambako japokuwa shida zilionekana kweli kama vile makundi zinafananishwa makabila, lakini hadi sasa watu wanaishi pamoja, watu wanachangia kanisa pamoja, watu wanachangia soko pamoja, na kunakuwa vikundi mbalimbali kama vile ya maavek wanakutania pamoja, wanatumika pamoja, na kunakuwa pia makazi hata zingine za kiserikali za maendeleo ambako watu wanakutanana, wanafanya kazi pamoja, wanasahau ile ambayo inaweza kuwa chanzo cha kuwagawanya, lakini wanatazama yaliyokuwa mbele na wanafanya kazi pamoja.
Je, kuna wakati ambamo wasimamizi wa makabila wanakutana na kuweza kuzungumzia pamoja matatizo ama kuweza kuzungumzia pamoja problem zenye zinakuwa katikati ya makabila tofauti?
Mara na mara mazungumzo hiyo hayako kabisa. Tukisema mazungumzo haiko permanent, na ile ndio tunakuwa kama vile sisi kwetu haitupatie tena furaha kuona watu hawakae siku zote kuweza kuzungumza, na siku kidogo kidogo wanaweza kukaa na kutana, ni siku ambako mambo yameharibika, ndio wakikaa kwa ajili ya kustakana, wanakaa kwa ajili ya kutupiana maneno, haiko kukaa kwa ajili ya kutafuta suluhisho kwa yale ambayo inaweza kuwa imepatikana kama vile shida.
Na nini unaweza kupendekeza ili makabila tofauti yanayoishi humu tarafani Rutshuru, katika tarafa la Lubero, la Beni na Masisi labda na penginepo, hususan makabila hayo ambayo yanahasimiana ya Wanande na Wahutu, yaweze kutafuta suluhisho za pamoja na suluhisho za kudumu kabisa?
Kwanza ninasema kwamba inabidi mazungumzo ya kweli yenye haina mo hipokrisi, siku ya unafiki iweze kufanyika, na pamoja na hii mazungumzo kufanyika inaweza pia kutusaidia kujua nini lifanyike juu kusema watu waweze kuelewana. Inabidi pia waulize ni nini iliacha wanagabulana, na wakisha kujua ni nini iliacha wanagawanyika, hiyo inaweza kutusaidia kuweza kupata solution nzuri kwa ajili ya kuleta sasa ule umoja katika makabila. Hasa ndani ya tarafa la Rutshuru. Unajua shida nyingi sana ambayo inapatikana katika Wanande na Wahutu ni shida ya wale ambao wanasema ni Wahutu ambao wamefukuzwa Lubero, na kwetu sisi tumeona hiyo imekumba zaidi, imeingilia makabila za Rutshuru, ijapokuwa ni kweli Mnande wa Rutshuru haiko ndio alifukuza Mhutu mwenye alitoka Lubero, lakini le fait que wanasema ni Mnande wa Lubero ndiye amemfukuza Mnande wa Rutshuru, anakuwa anakutwa naye iko mwa ile kile kitunga ya kusema Wanande wamemfukuza wanani, Wanande wamemfukuza Wahutu. Na katika masolution mimi nimezungumza nikaambia pia ndugu zetu Wahutu na Wanande wa hapa Rutshuru kama wanaweza kukaa wanazungumza, wanatafuta kujua wale ambao wamekimbia wametokea maeneo gani za Lubero.
Baada ya hapo, hiyo makabila wanaondoka hapa kwenda kuzungumza na ndugu zao wengine wa Lubero ili waweze kujua huyu mtu fulani alitokea mahali gani, jirani wake ni wanani, kisha wale wanaweza kurudia maile maeneo wakisha kutambuliwa kama ni wenyeji wa hapo, na utakutana ile itasaidia kusema umoja na masikilizano yaweze tena yakarudi. Pili ni kuambia watu wa makabila wasikue na hii vitu ya kuwaziana. Unajua vitu ya kuwaziana ndio imeua sana hii nchi yetu, zaidi tarafa letu la Rutshuru, sababu huyu anawazia huyu hiki, huyu naye anawazia huyu kile, na muda ambapo hawazungumuze, kila mtu anabakia kwa ngambo yake, anafikiria mtu mwingine vibaya.
Itakuwaje makabila hayo ama wasimamizi wa makabila waweze kukaa pamoja na kuzungumza, ili hali humu tarafani Rutshuru hatuna kile wanataja barza intercommunautaire, labda ambayo ingelikuwa cadre nzuri ya kuwaunganisha pamoja wasimamizi hao wa makabila?
Kwa kweli hata sisi shirika la raia tumeanza hiyo mpango tayari. Siku zilizopita tulimuona bwana administrateur akasaidia kaita makabila zote hapa kwenye territoire, tukazungumzia shida fulani fulani ambazo zilikuwa zipo, na baada ya hiyo kikao cha kwanza tulimuomba bwana administrateur atusaidie sisi shirika la raia kuona tena sasa kama tunaweza sasa kuingilia sasa hiyo shida ya wale wakimbizi ambao wamerudia, sababu ndio imeonekana kuwa imekuwa chanzo kabisa cha kuleta ugawanyiko wa makabila. Kama baraza itaweza kuundwa, ikuwe ni watu ambao kweli dabord kwanza katikati yao wanaonyesha mfano mzuri ya kuishi, isikuwe wale wale ambao wako chanzo cha mabaya tena ndio watafute kusema watafanya baraza ya namna gani, japokuwa wao wenyewe hawapromouvoir ile cohabitation. Ndio iliachaka baraza hapa Rutshuru haiwezi kukua. Kwanza kuambia wale wazee wote wa makabila zote watafute watu wazima ambao wanaweza kuwa wanakaa, ambao wanaweza pana mashauri ya mzuri bila kuona ukabila, bila kuona faida ya huyu ama ule, inaweza kuleta msaada. Kama hiyo baraza ya vile inaweza kuundwa katika tarafa la Rutshuru, inaweza kuwa msaada.
Pendekezo nyingi zinatoka kutolewa naye Jean-Claude Bambaze. Ya kwanza, tunasikia kwamba ili kukomesha hiyo hali ya kutokuhangaikia wengine katika kabila mbalimbali, inabidi kuzungumza bila uficho ili mazungumzo ya pamoja iwe na matunda yake katika eneo hiyo. Kiongozi wa shirika la raia, mpendwa msikilizaji wa Force Vive, alisema ya kwamba mazungumzo ya pamoja ni suluhisho kwa shida hizo wilayani Rutshuru, na mazungumzo ambayo inaomba kushirikishwa kwa wananchi, na mazungumzo hayo inaombwa kushirikishwa kwa wananchi. Ila wananchi wenyewe wanawaza nini kuhusu mazungumzo ya pamoja kama vile mwenendo wa kukubaliana? Minawalika kusikiliza wakaaji wa moja wa Rutshuru ambao tuliojiana nao.
Rutshuru ina kabila nyingi, kuna Wanande, kuna Wahutu, kuna Wambuti, kuna Watusi. Nikusema ya kwamba na hizi kabila, unajua Rutshuru imekuwa imekundwa na vita siku za mingi, na wakaaji wanaendelea kuishi pamoja, kwani wakati watu wataikala fasi moya wataambiana ukweli na kila mtu atasema shida yake na kwa nini mambo haya inakuwa imetokea. Lakini pia naweza hata kusema ya kwamba kabila wakati watakuwa ndani ya hiyo maongezi, wakati Muhutu wa Rutshuru anakuwa ameoa Munande ambaye ni wa Lubero ambaye anapatikana Rutshuru, hili jambo la kuoana wao kwa wao pia laweza punguza ubaguzi uishe ndani ya tarafa la Rutshuru. Wakati hakuna maongezi na njoo nakutana tu ile ubaguzi inaendelea mteritwari ya Rutshuru. Ile nayo inapasha kuwa njia kati ya njia ambazo zinapasha leta amani ndani ya tarafa letu la Rutshuru, hasa hasa usultani wa Bwisha na Bwisha.
Mimi nitasema kama mazungumzo ni ya lazima sana, kwa sababu mtu kama azungumze na mwingine hawezi jua eniko ndani yake. Na ndani ya historia yetu ya huku kwetu tulishakuwa na tabia ya kukuwa na kawa ubaguzi, na kila mtu amejipendelea, amesema kabila yangu njo ya mzuri, kabila yangu njo ya kwanza, kabila yangu mimi njo mwenye udongo. Ijapokuwa kila mtu iko na lazima ya mwenzake. Mie kama niko wa kabila fulani, niko na lazima ya kuona mwengine mweniko pembeni yangu wa kabila ingine, kama siku moya mi naweza kuwa na lazima yake, ama naye siku moya anaweza kuwa na lazima yangu. Kwa hiyo kama kunapatikana opportunite ya batu kuikala banazungumuza, inaweza kuwa ya lazima sana, na ile inaweza kuleta amani yenu kudumu.
Sa batu wanaikara sa jinsi tunabisikia leo hii, kunakuwa magroupe zenye zinaikara, kuko magroupe jeunesse, kuko magroupe zengine zengine, wanasema watu waikare waongee, wapate ile batatue ile shida ya ile magumu yote. Me huko kwetu sie mie naona hatuna ubaguzi ya zaidi, lakini watu wakaikara Sa jinsi bakubwa ba viongozi banaikara wanaitisha bengine, sa wanaitisha bakubwa na sie badogo wanatuita ndani juu kwa kufuatana na kazi zenye tunafanya sie tuko balimaji. Sa mutu mulimaji unaona tafia na mwenzake kitu kidogo, banafia tuseme sorte shamba ubie banafia sa ufugo mubya vile. Me bwana journaliste ile bakaikarisha watu yote banakuwa banawaita, inaweza kuwa zaidi ya muhimu kuletea watu amani.
Turudi basi humu studioni kisha kupumzika na kipande cha muziki. Wasikilizaji wapenzi, ninawakumbusha kuwa tunazungumzia kuhusu mazungumzo ya kijamii kama vile mwenendo wa kukubaliana. Kwa nini ni kugumu kuitekeleza? Kisha kufuata maoni ya wakaaji wamoja tuliokutana nao katika kata mbalimbali za Rutshuru na ambao wanahakikisha umuhimu wa mazungumzo ya kweli kwa kupelekea pande zote kujadiliana katika amani. Alex Bauma Balingene, unakuwa presidenti wa barza ya kijamii jimboni Kivu ya Kaskazini, jimbo ambayo inakuwa na tarafa sita, kati yao Masisi, Lubero na Rutshuru, zinaendelea kuwa katika shida kubwa inayotokana na mizozo ya kukabiliana. Huyu anafikiri ya kuwa mazungumzo kati ya makabila mbalimbali ni ya muhimu sana. Tunawalika kumsikiliza. Turudi basi humu studioni kisha kupumzika na kipande cha muziki. Wasikilizaji wapenzi, ninawakumbusha kuwa tunazungumzia kuhusu mazungumzo ya kijamii kama vile mwenendo wa kukubaliana. Kwa nini ni kugumu kuitekeleza? Kisha kufuata maoni ya wakaaji wamoja tuliokutana nao katika kata mbalimbali za Rutshuru na ambao wanahakikisha umuhimu wa mazungumzo ya kweli kwa kupelekea pande zote kujadiliana katika amani. Alex Bauma Balingene, unakuwa presidenti wa barza ya kijamii jimboni Kivu ya Kaskazini, jimbo ambayo inakuwa na tarafa sita, kati yao Masisi, Lubero na Rutshuru, zinaendelea kuwa katika shida kubwa inayotokana na mizozo ya kukabiliana. Huyu anafikiri ya kuwa mazungumzo kati ya makabila mbalimbali ni ya muhimu sana. Tunawalika kumsikiliza.
Tutahitimisha kipande hiki cha pili ya kipindi chetu, ila mbele ya hayo tunakuwa na mwalikwa mmoja ambaye alikuwa pamoja nasi wiki iliyopita, Jean Moro Tubibu, na kukumbusha ya kuwa huyu anakuwa mfanyakazi pia muhimizaji kunako Groupe Jeremie. Bwana Jean Moro Tubibu, wewe kwa upande wako unakuwa na pendekezo gani kwa wakuu viongozi na kipi unaweza kufanya wewe mwenyewe ili kupana mchango wako kwa mazungumzo ya kijamii kwa kusaidia kwa mbinu za kurudisha usalama katika eneo mbalimbali?
Kwanza kama kila mkuu wa ukuu, tunasema hiyo descendance ama tribu ama jamaa zile kubwa kubwa, wale wakubwa wote wanaweza wakakutanane na wezi wakaite wakubwa wa kila ukoo, kila jamaa, kila ukoo wakutanane, waulize ni watoto wangapi wa hiyo jamaa wa hiyo kabila wenye kuwa msituni na ni kwa nini wapo msituni. Hii inaweza kuwa hatua ya kwanza, na hiyo ndiyo shirika Groupe Jeremie inawaza mara nyingi sana kuwaona wale wakubwa wa kila ukoo, kuzungumza nao, na tumeona wakati experience ujuzi wenzetu wameweza kuona ni hivi, wapo wanaona wakati wote ni serikali tu, hawakubali kama wao wana thamani kubwa sana, jukumu kubwa sana ya kuweza kukutanisha watu. Wajifunze kwanza, wajue namna gani ya kutatua mavurugo. Tunajua kama wana mwanzo wa suluhisho.
Alex Bauma, nakumbusha kuwa wewe ni kiongozi wa baraza la kijamii jimboni Kivu ya Kaskazini. Ujumbe wako ni gani kwa wamoja na wengine kwa kuzungumza pamoja?
Sisi sote inabidi tutumike juu ya amani, na ukitafuta upate amani, inabidi hiyo amani uipatie mwenzako. Kama mjirani yako hana amani, usizanie eti na wewe utakuwa na amani. Amani haiko tu ya wadepute, amani haiko tu ya waadministrateur ama ni ya rais. Amani tunapashi tafuta sote, na kila mmoja mahali alipo inabidi atafute amani pembeni yake. Shida haikosake, lakini wakati kuna shida tutie mazungumzo mbele, na wakati mtamzungumuza atakwambia samahani na munasonga mbele.
Wasikilizaji wapenzi, ni kupitia pendekezo hiyo kutoka wataalamu na wanamemba wa shirika la raia ndiyo tunaenda kuhitimisha kipindi cha leo. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu mazungumzo wa kijamii kama vile mwenendo wa kukubaliana katika kabila mbalimbali jimboni Kivu ya Kaskazini na sababu gani ni kugumu kuitekeleza. Minawaalika mara tena kufuata kipindi chetu kunako mtandao wetu wa kijamii Maoni Yako. Kwa heri na kwa wiki ijayo.